Karibu kwa Kurunzi ya Leo, sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo, tukiwa naye DJ Talanta ambaye anafahamika majina lake halisi ni Eric Kioko. Eric, tupunguza kidogo tu sauti ili tuweze kuwa na majadiliano.
Yes sir. Yes.
Asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo.
Kweli, asanti.
Wewe ni mwathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007.
Kweli.
Hali ilikuwa vipi wakati huo, wakati ambapo ulikatwa mkono wako?
Hali ilikuwa mbaya sana juu mimi ni baba ya watoto juu na familia na watoto wawili, na after kukatwa mkono 2008, yani nimepitia majaribu mingi sana na bado naendelea kupitia, na nilikam nikajua enyewe talenti yangu siwezi taka ipotelee, juu hata hapo mbeleni nikiwa na mkono zote nilikuwa DJ.
No.
Hata sahii bado mi naendelea DJ, mi hucheza kwa maclub.
Je, kulikuwa na dalili yoyote kuwa wakati huo kutakuwa na ghasia baada ya uchaguzi mkuu ama baada ya rais kutangazwa?
Wakati huo 2007 nilikuwa Kisumu, nilikuwa kazi ya DJ. Huko kulikuwa vita, ilikuwa ni Disemba, mi huwa naenda kucheza, nilikuwa naenda kucheza mziki huko kila Disemba, na ikakuwa huko ilikuwa pia karibu nifanywe ubaya juu ya hii kala yangu. Watu wengi walikuwa wanasema mimi ni Mkikuyu, lakini mimi ni Mkamba na sikuvotigi. Nilikuja kutazama kwa TV nikaona venye Nairobi kuko, niliona kuna msichana mama ni mama, nilimwona kwa barabara akilia, bwana yake amekatokatwa. Hiyo kitu nilikuja kufikiria, je, familia yangu iko aje? Nilikuja kufika Nairobi 2008 January, ilikuwa ni tarehe 10. Tarehe 17 ndio nilikuja kuwa nikiwa tu kwa boma yetu hapo Mathare 3C. Nilikuja tukaanza kusikia tena bado watu wanatoka, unajua Mathare kuna kabila mingi, lakini saa sisi tulikuwa ile ya tuwezi lala kwa nyumba juu tunaweza chomo, hatujui ni akina nani wanakuja usiku kutupiga. Tukaanza kusikia nyumba zinapigwa pigwa bado na mamiti zingine kuchomwa. Hiyo time watu walikuwa, wamama walikuwa wanarepiwa, patikana kae kijana labda katokatwa mapanga ama hata kuchomwa. Mi saa juu kulikuwa camp ilikuwa imetengenezwa hapo Air Force kwa gate. Hapo ndio nilipatanga wazazi wangu wakilala. Saa si tukiwa huku chini tukiangalia nyumba kama ziko sawa turudishe vitu, tulianza kusikia tu nyumba zinapigwa, watu wakikuja, kuna wadu walikuwa wanatumia hivyo, tukitafuta njia ya kupanda juu tulikuwa wazee wa mama, tulikuwa tumeenda kuangalia tu nyumba. Mimi mahali niliweza kupitia juu ilikuwa ni usiku saa 3. Nilisikia sauti ya mama akiwa chini, nikajua anarepiwa. Mimi nilichukua mawe, nilirushaga tu pale, kurusha tu mawe hivyo, kumbe kuna watu waliniona ni mimi nimerusha mawe, walinichukulia cover. Mali nilienda kupitia, panga iliinuliwa tu, nilienda kuchapwa kichwa. Mimi nikainua mkono wangu wa kushoto, ilikatwa hapo hapo na hapo, na nikakimbia distance refu mpaka Air Force kwa gate, mahali saa camp ilikuwa. Hapo ndio niliweza kupata usaidizi kupelekwa mpaka Kenyatta hospitali na masoja wa Air Force.
Naam.
Hapo kabla nikuja kutibiwa pia nilichukua time sana na masiku.
Naam, tueleze kidogo wakati kabla ya uchaguzi mlikuwa mnaishi vipi na majirani? Kulikuwa na uhasama wote wa kikabila?
Hapana, hiyo kabila naweza sema imeanza juzi juu enyewe hapo kitambo sisi hata Mathare saa hii ama saa hii mahali naishi Kayole kuna kabila mingi. Saa hii hata watu unapata kama mimi Mkamba nimeoa Mkikuyu, pata Mkikuyu ameolewa na Mjaluo ama ameoa Mluya ama ameoa Mkisii ama, lakini saa mapolitician wamekuja kuwa wanatuonesha hii ukabila tuifuate. Lakini mimi naweza ambia wenye wananisikia saa hii, ukabila si poa. Tunafaa tuishi kama mandugu na madada. Juu saa hii sisi watoto wetu venye wana grow wakiwa kama half caste.
Nasikia mimi ni half caste ya Mkamba na Mkikuyu, mimi ni half caste ya Mjaluo na Mluhya. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi?
Naam. Na kwa maoni yako, ukiona sasa hivi ambavyo kuna mvutano kuhusiana na IEBC ama utendakazi wa IEBC kutoka upande wa upinzani na kutoka upande wa serikali, inakufanya unahisi vipi haswa ikiwa ulipitia yale ambayo ulipitia mwaka wa 2007?
Inarudisha akili yangu nyuma juu ni watu wengine tena watakuja kupoteza mkono ama kukufa na hakuna usaidizi yote watakuja kupata. Juu kama mimi saa hii si yangu wanga kotini, serikali haijanisikia. Kwa hivyo sasa hata mtu akikuja kufanya hivyo ni yeye mwenyewe anajirudisha nyuma. Juu kama ana talent kama yenye mimi niko nayo yenyewe, juu mziki sasa ndio nakula, atakuja kurudi nyuma sana, na kama ako na watoto, watoto watateseka.
Naam. Naam. Na vijana ambao wanachukua misimamo ya ukabila haswa mtandaoni, unaweza kuwaambia nini?
Mimi naweza waambia waache kufuata mneti sana.
Mneti ndio nani?
Ndio hiyo sasa kuingia kwa net, kuona venye mapolitician wanasema, hao watu hata wakibishana kwa ma TV, sisi hapa nje si ndio tunachukuliwa wajinga. Juu kama jana nimeona Raila si amekuwa kwa ofisi ya president, wanaongea vizuri sana. Hii time ya election ikifika, hatutaona hata watoto wao wakikuja kutupa mawe ama wao hakuna siku tutaona wamepigana hata kofi. Lakini sisi hapa nje si ndio tunabebwa wajinga sana.
Naam.
Mimi naweza ambia tu wale wananisikia saa hii waache kufuata hao wenye nini viongozi, tufuate tu maisha yetu yenye tuko nayo kwa estate, kwa mageto, kuliko kufuata hao. Hawa hakuna kitu wanatusaidia nayo.
Naam. Na kazi yako ya UDJ tangu mkono wako ukatwe, kazi imekuwaje? Umepata ugumu wote wa kupata labda tuseme mahali pa kufanya kazi yako?
Kwa sahii mimi hucheza kwa maklab. Kuna squad mi huanga nayo, tunachezanga kwa maklab, lakini kwa sahii mimi kuna venye mi huwa naeka tudo kidogo kidogo. Naomba sana pia nikapata do naweza nunua mashini kama hii turntable, kufungua akademi yangu, juu unapata hata vijana wanaanza kupigana ama wanakuja kuchukuliwa waende wapigane, wanachukuliwa juu wako idle, hakuna kitu wanafanya.
Naam.
Lakini nikiwa na academy naweza vijana wakikama ama hata madem, unajua pia kuna madem ma DJ wakam, naonesha nilipitia hii na mimi naweza taka jua kitu unafanya ndio inakupea riziki, lakini si ati unakuja tu unachukuliwa juu uko idle, unashikisha, mnaenda vita.
Naam.
Tutauana sisi wenyewe na hawa viongozi watabaki tu wakiwa tu viongozi.
Naam, Eric Kioko DJ Talanta akiwa anatueleza kuhusiana na yale aliyopitia mwaka wa 2008 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007, wosia wake ukiwa msije mkapigana mkidhania kuwa wale mnaowapigania wanawajali, manake wale ambao wanaumia ni wananchi wa kawaida. Basi asante sana Eric Kioko kwa kufika katika studio zetu na pia kwa kutuchezea mziki wa reggae, si ndio?
Kweli kweli,
Kama mimi si mshamba sana. Haya basi, asante sana na asante kwa kutoa wosia wako kuhusiana na mada yetu ya leo, ambapo tulikuwa tumekuuliza zaidi ya nusu karne tangu Kenya ipate madaraka ya kujitawala, je, ni demokrasia inatawala au ni ukabila?
Kweli kweli.
Katika mtandao Naam, kwa mtandao wa Twitter tulikuwa tumeuliza swali hilo na kuna ile ambayo tunajaribu kutafuta yale majibu ambayo tulikuwa tunatarajia ya swali hilo, lakini kwanza tupate taarifa kamili ambayo tulikuwa tumeikosa ama tulikupatia kwa muktasari kuhusiana na hafla iliyofanyika hii leo katika bustani ya Uhuru. Muungano wa upinzani umesema utatoa majina ya watu watakaowakilisha CORD katika mazungumzo ya kuifanyia mageuzi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kwenye mkutano wake katika bustani ya Uhuru uliokaidi hafla ya rais ya Madaraka Day mjini Nakuru, CORD imetishia kuendeleza maandamano ya kila Jumatatu iwapo Jubilee itapuuza matakwa yao. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Karibu katika ulimwengu wa Francis
Achia watu. Naweza achia watu.
Waliwasili katika bustani ya Uhuru mapema baada ya mahakama kuu kuhalalisha mkutano wao. Mwendo wa saa 8:30 viongozi wa CORD waliwasili kwa mpigo. Na licha ya kauli za awali kwamba siasa hazingepigwa, palipo na wanasiasa hapakosi siasa. Swala la IEBC lilichipuka, CORD ikisema ipo tayari kwa mazungumzo.
That our desire to dialogue as a nation, our desire to hold a national conversation between the leadership of CORD and the leadership of Jubilee is not because of weakness, but because of our patriotism.
Aidha, wametishia kurejelea maandamano ya kila Jumatatu iwapo serikali ya Jubilee itapuuzilia mbali matakwa yao. Chama cha KANU kikiongozwa na katibu mkuu Nick Salat kilijiunga na CORD kwenye mkutano huo, Salat akitoa msimamo wa chama kuhusu tume ya IEBC. Kinara mwenza wa CORD Kalonzo Musyoka alitoa hotuba kwa njia ya mtandao kutoka Beijing, Uchina, hoja ikiwa kutokuwa na imani na IEBC. Upeo wa mkutano ni pale Raila Odinga aliposimama kutoa hotuba yake, akiwasuta wale wanaosema Raila hafai kupinga IEBC kwa msingi kwamba alihusika kuibuni wakati akihudumu kama waziri mkuu.
Tuliteua wale, lakini hata kama wewe umezaa mtoto na huyo mtoto awe mwizi, sio lazima useme ati mtoto asiende jela.
Mpira sasa umeelekezwa kwa upande wa Jubilee, CORD ikitoa makataa ya siku 4 kuanzisha mchakato wa mazungumzo, la sivyo warejelee maandamano ya kila Jumatatu, nia kuu ikiwa kuwabandua makamishna wa tume ya IEBC. Jeff Kirui, KTN Leo.
Swali tulilouliza kwenye sehemu ama kwenye kauli yako ilikuwa ni zaidi ya nusu karne tangu Kenya ipate madaraka ya kujitawala. Je, ni demokrasia inatawala au ni ukabila? 79% wanasema ukabila ndio unatawala, 21% inasema demokrasia inatawala. Eric Kioko, wakitaka kukuita uweze kufanya kazi yako kwenye hafla zao wanaweza kukupataje?
Mi kwa Facebook najita
Kamera yako ndio hii.
DJ Talanta Ghetto. Kwa namba ya simu naweza sema ni 0723282674. 07232874. Unaweza nialika kwa birthday ama concert yoyote, yani tu unaweza niita, na nacheza mziki zote.
Naam. Naam, asante sana Eric Kioko, DJ Talanta, ambaye ametupambia sehemu yetu ya Kurunzi ya leo.
Yeah.
Tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe, usiku mwema na kuacha na James Smart na Dennis Onsarigo ambao wanakuletea News Sources. Endelea kuwa nasi.